Mimi ninajua. Na ninajua kuna kazi Mungu anataka kufanya na watu wengine. Na akitaka kuifanya, anataka kuifanya na njia zake, si kitu ya publicity. Matokeo watu wataionea huko nje, waanze kuuliza what has happened. Hallelujah.
Amen.
I want to talk about our theme was when God takes over. Na tulikuwa tumeitoa kutoka kwa kitabu cha Samuel wakati huyu Saul alimwagiliwa nini? Mafuta. Na Biblia inasema ya kwamba alibadilika akawa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumaanisha wakati Mungu ame take over, something must change. When God takes over, for sure something must change. Hiyo kubadilika kuwa mtu mwingine haikuwa spiritually peke yake, haikuwa kitu psychological, totally different. Hata watu waliona no, huyu si yule tulikuwa naye the last 5 minutes. Something has changed. And that is what God is doing with the church. Hallelujah.
Amen.
So I want to talk about walking or allowing God to take over. And I think ile kitu itatusaidia sana ni kuelewa what makes us not to allow God to take over. What are the hindrances? Bwana asifiwe sana. The hindrances that hinder God from doing what? From taking over.
Taking off.
Are we together? Zile vitu nitakufundisha saa hii, if you take them keenly and practice, I want to tell you, hii si a spiritual training itafanyika, but it will be such a great foundation to lay and to get started this year. Hallelujah. Lord, I ask you to speak to us in Jesus' name. Amen. So, I want to say this. Why is it that like ni kama inakaa ni kama Mungu anakuanga Mungu wa mbali? Kwa nini kanisa limekosa nguvu kutembea na nguvu ingine? Kwa nini wakati mwingine unanyamaza hivi unapata umefanya kiamuzi ingine unashindwa kama ni yule mtu tu pando tulikuwa tunasema anasema kuna Mungu. Why do you sometimes doubt so much until you help the devil? Mpaka anajua mambo ingine hakuwa anajua. Why? Because if we don't have that inspiration ya existence ya Mungu ndani yetu, kuna mambo itaanza kukufa na kuna mambo itashindwa kujitokeza vizuri vile Mungu anataka ijitokeze. And therefore I want to say this, that there are quite a number of hindrances that come to remove us and to cause us not to have a good relationship with God. Na kwa sababu hizi ni vitu negative ninafundisha, sasa una reverse ile positive, unaona hiyo ndio ina boost ku allow God to take what? To take over. Now, when we say God taking over, exactly what do we mean? What we are saying is, I know God in his mind, he means good for you. He means good for your marriage. He means good to your own life. He means good even to you becoming financially stable. He is not an evil planner for the people who are seeking him day and night. He is there waiting. But what is not connecting? Hallelujah. What is not? What is not connecting? Hindrances to that intimacy with God. What the missing point or the missing link that makes God as he take over ni kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa intimacy with him. Tumekosa kukaribiana na yeye. Intimacy with God. Intimacy with God is the biggest problem with most of us that makes us not to walk with him. God Does not walk with people who does not mind his relationship with him. Bwana asifiwe sana. Maybe some of you have friends. Marafiki wengine uko nao, it's like they don't mind your friendship. Haiwekangwi value. Labda wewe ndio unakuanga wa kutoa peke yake. That if there is something happening in that relationship, wewe ndio unakuanga sacrifice throughout. That is not a healthy one.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And sometimes that is how we are trying to live with God. Tunajaribu kuishi na yeye, lakini ile uhusiano, we are not minding about him. What makes us to know that we are not mindful about God is when we stop doing the things that God wants us to be doing every time. Na tunaongea sana mambo ya revival, revival. Let me tell you, kama hatutaelewa hii revival vizuri ni nini, tutaiongea miaka yetu ya duniani ifike tuondoke na tuache hao watoto tukiwaambia kuna revival inakuja, na wao waambie wengine, na watashindwa. Hiyo revival basi itabaki kama jina la Kiingereza. Why does revival fail? Revival fails when people disconnect from God. Because revival is about you beginning to connect with God in a higher level, constantly, continuously, obeying Him all the time. Bwana asifiwe sana. That is revival. That is when God can entrust you to begin to function in other dimensions of anointing and blessings, because already He has connected with you. Revival haiwezi kuja kwa kanisa ambalo liko disconnected na Mungu. Wakati Mungu amekuwa akituzungumzia hii neno, nimerealize injili nyingi ambazo tumesikia hivi karibuni zimefanya tuwe tuko disconnected. Tuko so much disconnected na vile Mungu alikuwa anataka kufanya na sisi. Ndio unapata ya kwamba watu wanaweza kuwa wakiheshimu hapa mbele ya madhabahu zaidi kuliko vile wanajiheshimu wao kama madhabahu. Bwana asifiwe sana. Maanake tulikuwa tunaambiwa hapo ni mahali pa kuheshimiwa, hapo paheshimu sana. Sasa afadhali mtu afanye vituko huko, lakini hapa, na unajua tunatoka hapa tunaenda nyumbani, vile kunafanyikaga usiku hatujui. So tunarudisha agano la kale linaanza kutawala kama ndio ile madhabahu tunajua. Na hata sasa ukiuliza watu wengi the temple ni nini, watakwambia ni kanisa. They are not even the temple themselves, they don't know it. Imagine God working with people who don't even know who they are and who they are in Him. And then we are waiting for revival. Revival does not come to people who are in the wilderness still trying to locate where they belong. There must be a comeback and a connection and an intimacy first. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So there is a place we must live and there is a place we must come. And then we can get ready for God to come and work with us. And that is revival. Hallelujah.
Amen.
That is why you see a meeting like this one. Can I tell you why I'm saying there is no revival? Mimi siko kinyume na kiongozi wetu wa nchi akikuja hapa. Lakini kwa hiyo posta, hiyo mkutano, ningeweka bishop fulani ambaye anaheshimika sana Kenya kwa posta moja, niseme hiyo mkutano itakuwa KICC, ile hall prestigious. Alafu niweke hiyo mkutano ingine, niseme hii nayo itakuwa na hapa River Road kwa kaukumbi ingine, na ni mkutano ya revival, lakini Ruto na Uhuru watakuwa. Hiyo ndio itakuwa na watu wengi. Because psychologically labda watu wanataka hapo kuna kiongozi anataka aone president. Actually hapo hakuna injili ingine itaendelea. Tutaona kama tumefika climax ya yule Mungu tunasemanga ndio huyu ameshuka. Huyu tu ni president. Na actually president anangoja kusikia kutoka kwako. Sababu kuna mambo Mungu anaweza kukusaidia ukasaidia nchi nzima. Kitabu ya Ecclesiastes inaongea kuhusu jamaa mmoja alikuwa maskini sana, hakuwa na jina. Alijulikana wakati katauni kadogo fulani kalikuja kupigwa na adui. Wakati kalikuja kupigwa na adui, ndio ikasemekana kamtu kamoja hapa kuna strategy, lakini hakana kitu. Kaambiwa kalete strategy, ati kakaleta.
Ile strategy ikasaidia mpaka zaidi ya vile jeshi ya huko ingesaidia, kukawa na ushindi mkubwa. Na the sad story is at after all the success, unfortunately the poor man was never remembered. Nataka kusema hivi, unaweza jiona ukiwa mdogo, lakini let me tell you something. Kuna kitu uko nacho kinaweza saidia dunia wewe. Hizi innovations zote unaona zikifanya kazi huku, sio ng'ombe ilikuja ikaongea ikasema tutengeneze keyboard. God released it in people like me and you. Hallelujah.
Amen.
They were inspired by God. And they came up with things. They are not supermen. I always say this. Mungu akikusaidia saa hii utambue dawa ya kansa. Hata anaitwa Biden atakuja kutafuta kwa wapi? Utatafutwa na kila mtu. Kabisa, kama ikiconfirm ya kwamba hiyo hospitali mtu alikunywa na pona. My friend, utaanza kupakiwa hesabu, unaambiwa sasa ungekuwa umejua kitambo Bob Collymore bado angekuwa hai, Njenga Karume bado angekuwa hai, na wale watu wengine ambao waliondoka na nini? Na hiyo maneno. Let me tell you something. The church still stands to have a big solution to the hurting world. Because this God that we carry, He's the creator of the universe. But do we really feel like we are that kind of a people? There is a disconnect. There's a problem. Bwana asifiwe sana. Listen to me. This one does not come by going to class. This comes by having intimacy with God. Because Jesus said, when He, the Spirit of truth, will come, the Holy Spirit, He will teach you all things. He will also reveal to you even of the things to come. Bwana asifiwe sana. Therefore, if really we have to let God, among the things that tutafanya, we must need to start working on our faith daily. Some of you, unafaa kupeleka imani yako garage. Kabisa. Unajua gari kuna inawekangwa oil na unaweza weka oil ya 5000 kilometers ama 9000 kilometers. Hiyo oil ikienda zaidi ya 5000 ile iliwekwa, inatakanga unaenda na unashindanga ukiangalia. Manake ikipita itaanza kuharibu vitu zingine, ita knock engine, itaharibu vitu mingi, utaenda kununua new car. So unaendanga ukiangalia karatasi ile unaandikiwa ile tarehe uliweka na unahesabu ile speedometer inakuonyesha umeenda ngapi, umeenda ngapi. Ikifika siku ya kupadilisha, wherever you will be, get to the nearest petrol station. Hiyo mzee imwagwe uwekewe mpya. Any attempt to continue using that machine, you are risking its life. Na kuna watu wamemaliza oil hapa.
Hallelujah.
Najua hiyo oil ikiisha nguvu inakuwa black. Lakini ikiwa na nguvu kuna vile inakaanga viscous vizuri. Inakaa hivi vizuri. Hasa ingine hapa ni black. Na bado tuna ni moshi tu unatoka kwa barabara. Mtu anafikiria ni Bible study unatafuta. But you are looking for a scripture that can give you permission to take beer and to know that ni biblical. Unaona kwanza naye shetani anakufunulia mingi maufunuo. Haya, Yesu alipadilisha ikawa pia ya kwanza. Timothy, kunywa kidogo upone tumbo. Zinakuja nyingi. Kama wewe ni wa hiyo dimension, ujue kuna kasoro fulani wewe. Hiyo tunaitanga religious rebellion. You have your own rebellious, independent that you just don't want to live in the will of God. Pia kuna unresolved disappointments. Some of us have a past prayer that God did not answer. Looks like God forgot or he almost answered, but it was not like the answer. Yeah? So that disappointment can become a hindrance. Watu wa Mungu, hii neno ninawaambia ni ile inakujaga kutukomboa na huko ndani spiritually. Sio ile tunaombanga mapepo ikisema naitwa fulani. Hii ni ile ina deal na wewe mahali umeketi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hizo disappointments zinafanyanga watu wengine wawe maadui na Mungu. You know? Unasikia ni kama ai, mimi nasikia tu Mungu unless he proves otherwise. You know? Unakuwa adui. Yaani wewe hizo disappointments zimekusukuma. Zimekusukuma.
Mpaka unasikia hutaki kumtafuta tena. Mpaka unasikia umechoka tu. Mtu akifika hiyo level sasa, wewe unaendanga church kama tabia. Ni Sunday, eh. Unajua ni vizuri watu waone nilienda church. Bwana asifiwe. Hata wokovu yako ni kitambulisho tu kama hiyo haina tofauti na ile ya Kenya polisi anakuuliza wapi kitambulisho hii? Umemaliza kuona? Thank you. Unaweka kwa mfuko. Inakuwa hivyo. No longer revelation, no longer the power of God, because Paul said that salvation is the power of God. Hallelujah. It is the power of God. So, those disappointments, let me tell you, please don't become an enemy to God. Don't hate God. Are you hating God? I know if you are all told to say something, I have also things I can say. I don't know whether God kept quiet on this, or he ignored it, or what is happening. That does not warrant me to start enmity with God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata kuna watu walikuwa na hiyo disappointment za maisha. Kuna mtu mmoja kwa Biblia walikuwa wamezaa mtoto na watu wakamleta kwa Yesu. Hata hawataki apone, wanataka Yesu ajibu. Tuambie. Tuambie saa hii huyu mtoto hii azaliwa akiwa kiwete, nani alikosea? Ndio tujue mahali shida itoka. Ni mama yake, ni baba yake, ni ndugu zake, ama ni yeye mwenyewe? Nani alikosea? Hata hawataki apone, wanasema tu ndio nani alikosea. Yesu akaangalia akasema, watu kama hao wanazaliwa ili nguvu za Mungu zidhihirike. Na akamuinua akafanya miujiza. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamekuja wakiwa violent. They were disappointed. And it's like they were disappointed by God because hawajui hiyo dhambi inalipiziwa na ni ya nani. So please, if you have unresolved disappointments zenye zinakuhinda your heart, and you know very well I have never gone over this, inaweza kukufanya ndoa kubwa sana ya kugrow spiritually. Number 2, inaweza kuzuia kuwa na breakthrough yako na Mungu, kwa sababu bado wewe ni mtu ambaye ako na kesi. Uko na kesi na moyo wako. Ndio maana wakati tunaongea mambo ya revival, tafadhali, we need a lot to deal with our hearts as well. So, what I would say is this. It is good to take time and please develop a positive attitude towards God. Let me tell you, hata kama kuna kitu mbaya imefanyika, still God can bring a miracle over it. All you need is to overcome that state of disappointment of your heart. Hiyo disappointment iko kwa moyo wako. Unaangalia watoto wako, unasikia disappointment. Labda unaangalia huku, unaangalia biashara, unajiangalia. Don't allow it. Hallelujah. Unajua hata Paul alifika mahali akawa disappointed hivyo. Na hiyo ilikuwa karibu iangushe huduma ya Paul. Kuna kashida alikuwa nayo na anasema ati aliomba mara ngapi? Mara tatu, akiuliza Mungu, what is it? Na Mungu akamwambia, neema yangu inakutosha vile ulivyo. Kutoka hapo mnasikia Paulo akicomplain kuhusu hiyo kitu. Kuna mahali umeona akishindwa kuhubiri akisema it was because of this. Alikuwa anasema, alikuwa anaita a thorn in the flesh. But it never became again a gospel in his gospel ministry life. Because God gave him the grace, he went over it and never again has it been featured. And you should not make that to be your belief and doctrine. Because sometimes wakati shetani anataka uone Mungu amekupinga, hizi ndizo scripture anakupatianga. Ati hizi ni zile Mungu anakubariki, itembee na wewe. Hiyo ilikuwa specific. Kama Mungu hajakwambia hiyo shida ni ya kutembea nayo, usitengeneze hivyo. Bwana asifiwe sana. Now, I want to talk about only two of them, then we will pray. Idols in our life, idols, miungu ndani yetu. Nataka kusoma Ezekiel 14 verses 3. Inasema, Son of man, these men have set up idols in their hearts and put wicked stumbling blocks before their faces. Should I let them inquire of me at all? I think they should not be let to inquire. Idols in the heart. Kuna watu tayari wako na kaibada kao ka aina ingine ya vile wana worship. Wako na kamudivai na mahali. You know the idol of the heart.
Kuna kabelief kengine, kuna kakitu kengine, na unataka Mungu amove na amove pia pamoja na hiyo. Mungu akuje wa move. God will not take over like that. He will excuse you with your gods. You move on. Mkimaliza mtamuita. Unataka kuweka Mungu, kumrasimisha kwa mpango wako, sio Mungu akuwe kwa mpango yake. It hinders God to take over. It hinders your intimacy with God. Inafanya Mungu ashindwe kufanya mambo yako. You know? Why should you be beaten? Isaiah verses 1 to 5 inasema, why should you be beaten anymore? Why do you persist in rebellion? Your own hand is injured. Your own heart is afflicted. Kwa nini upambane na hizo tumiungu na hizo tumambo? Sasa kila kitu haya. Joshua, I think it is chapter 6 if I'm not wrong. Kuna watu walitoka kule wakati walitoka Jericho. Ni chapter 6. Wale walikuwa wamebeba tumiungu. Wakati walitoka Jericho mtu mmoja akaiba tumiungu, si ndio? Alikuwa anaitwa nani? Akan. Wakati wanaenda kupigana sasa, kaiji kale kalikuwa kadogo, kalikuwa kanaitwa I, A I, I. I kwa kikwetu ni kama kupuuza. I, kitu kidogo, kitu kidogo. Ati na kanasemekana kalikuwa na watu wachache sana. Hata wale walienda kusikia walisema, msitume jeshi yote ni kuchokesha watu bure tu. Mimi kakundi kadogo. Ako hata hakuna kusumbuka. Na hapo ndipo walifukuzwa zaidi. Joshua akaanguka kifundifundi chini akauliza Mungu, Mungu, kwa nini Israeli wameonyesha adui mgongo? Because adui hafai kuona mgongo. Kwa zile ukiangalia Ephesians chapter 6 from verses 10, zile the armor of God, kuna armor moja haikuagi hapo.